Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hapa tuna certificate of payment tuliyopewa na Mahakama Kuu ya Tanzania baada ya kushinda kesi. Yeah. Mimi ni mwakilishi wa wananchi 43 kutoka Mianzini Timbolo, pembezoni mwa barabara. Tulivunjiwa kesi mwaka 2016 kinyume na utaratibu wa mahakama. Mahakama iliamua kwamba tusivunjiwe manyumba yetu bila kupewa fidia.
Hizo nyaraka si mwanasheria nazo? Washawasikiliza.
Tumeshawasikiliza.
Aniambia sasa mimi kilichokwama kikaja kwangu ni kipi? Ili atanishauri yeye kwa mujibu wa sheria, atanishauri mwanasheria hapa, na rasi atanishauri, tunafanya maamuzi.
Ni kutolipwa hizo fedha kiasi cha shilingi bilioni 1,740,947,000.
Haya, mkurugenzi au mwakilishi wake?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, shauri hili mahakama ilitoa amri kwamba barabara ile ikiwa extended zaidi ya mita 20 ambazo ziko kisheria kwa sheria ya mwaka 1932 watu hao walipwe fidia. Sasa baada ya hukumu ile ya mwaka 2000 na ilikuwa ni kesi namba 18 ya mwaka 2013. Baada ya hukumu ile, halmashauri wakati ule ilikuwa inatengeneza barabara, ikaona kwamba kwa bajeti ambayo ilikuwa imetengwa haiwezi kuiendeleza ile barabara. Kwa maana ya kwamba kwa sheria 1932 Ndio kiongozi.
Sasa wewe ngoja ngoja ngoja. Mbona stories zinakuwa nyingi? Hawa watu wanasema mahakama iliwapa haki ya nyinyi kuwalipa fidia. Swali, je, ni kweli walipewa haki na mahakama?
Wanapaswa kulipa endapo ile barabara itaongezwa zaidi ya mita 20.
Kwa hiyo mahakama ilitoa sharti.
Ndio kwamba in case halmashauri itaongeza ile barabara zaidi ya mita 20 ndipo ambako tutapaswa kufidia.
In case. Kwani kesi yenu ilikuwa ni nini ukiacha in case?
Okay, samahani, ikiwa kwa halmashauri itaongeza ile barabara.
Yaani wao walipeleka kushtaki nini? Kwa sababu hapo ukishasema if, unajua kwenye Kiingereza kuna maneno haya, kuna neno if na but. Haya maneno huwa yanafuta kila kitu. Ukisikia neno maandika if, maana yake hapo, au but, yani hapo ina ngome imebadilika. Sasa swala moja, wao walienda kushtaki pale ambapo manispaa itakapo halmashauri ya Arusha DC itakapoongeza, yani hawa waliamua kuwahi kwamba inawezekana wao jamaa wakaongeza.
Arusha.
Kwa tuwahi tukashtaki ili wakiongeza watulipe. Kuna mtu atarula hapa? Au TANROADS njoo. Barabara hii ambayo wanailalamikia hawa ilikuwa kwenye hifadhi inayolinda sheria ipi? Kwa upana upi?
Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Barabara hii inaanzia Mianzini mpaka Sambasha ambayo ina jumla ya kilomita 9.5 ilikuwa kwenye sheria mwaka 1932. Na sheria ile ilikuwa inaonyesha barabara hiyo ina mita 20. Manake mita 10 kutoka katikati kila upande. Lakini sheria mwaka 2007 ilibadilisha barabara hii kwenda tena kuwa mita 20 kila upande, manake mita 40.
Kila upande, ndio.
Lakini sisi tulikabidhiwa kujenga barabara hii mwaka 2020 ambayo ilikuwa barabara inamilikiwa na TARURA. Na walitupa upana ule ule wa mita 20 ambao ulikuwa sheria mwaka 1932. Na tumejenga kwenye korido hiyo hiyo ya mita 20.
Kwa hiyo pamoja na mabadiliko ya sheria yaliyopelekea barabara ikawa na upana wa mita 40, maana yake 20 kutokea katikati, yakiongeza ufanisi kutoka kwenye barabara iliyotengenezwa kwenye sheria ya mwaka 1930.
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Na mbili.
Lakini nyinyi mkajenga kutokana na barabara hiyo ya mwaka 1932.
Ya kwa sheria ya mita 20.
Sasa swali langu la msingi, hawa ndugu zangu wako kwenye hii sheria ya mita 40 au wako kwenye hii sheria ya mita 20?
Kwa kesi ilipo wako kwenye sheria ya mita 20, kwa sababu sheria ya mita 20 kwenda 40 wanapaswa kufidiwa sasa.
Aya, wewe ulivyoipitia, hawa wananchi wana haki?
Baada ya kupitia hizo taarifa za kesi na hizo hukumu zilizokuwa zinawasilishwa kwenye dawati letu la malalamiko hapa ofisi ya mkuu wa mkoa, wananchi hao tuliona kwamba wana haki.
Ni wazi kwamba maamuzi ya mahakama yanahitaji kuheshimiwa na upande wowote ule. Amri iko wazi na imetamkwa na haina muda mrefu, ni ya mwaka jana 2023 Januari 18, na inasema kwamba walipe halmashauri walipe shilingi bilioni 1,740,947,000 bila makato yoyote kulingana na amri ambayo hawajawahi kuipinga wala kuikatia rufaa iliyotolewa tarehe 2 mwezi Mei 2014. Kwa hiyo halmashauri wanastahili kucomply na amri ya mahakama. Haya yanayosema yalistahili kupelekwa mahakamani yakatolewa uamuzi, lakini kwa hii amri inasema kwamba wanastahili kulipa. Asante sana.